نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. عباد الله، enyi waja Mwenyezi Mungu, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah, na kuhusieni kama ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu kwanza juu ya swali zima la kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, lazima tutambue na tukumbushane kwamba katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo kwenye mafanikio. Hakuna mafanikio kama hutokuwa unamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, mmoja katika washairi anasema, ya sahibal ham innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal farij Allahu. Alyasu yaqta'u ahyanan bi sahibihi la tayasanna fa innal kafi Allahu. Idha bulita fathiq billahi warda bihi innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allahu. Wallahu yahdithu ba'da usri maisaratan la tajza'anna fa inna as-sani Allahu. Wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allah fi kullin laka Allah. Ni maneno mazito kabisa kwa mwenye kuyazingatia, mazito kabisa. Haya yanazungumziwa wale ambao mimi na wewe ambao tumekata tamaa. Ikiwa tumekata tamaa katika maradhi, katika maisha, katika mafanikio, katika mambo yote ambayo tukikata tamaa, haya anakukumbusha kwa nini ukate tamaa wewe, na unaye Allah, unaye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo insha Allah mada yetu itakuwa fathiq billahi, unatakiwa umwamini Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote katika ahadi zake zote alizozitoa. Kwa hiyo unatakiwa uamini kama Mwenyezi Mungu anatekeleza miadi yake. Ya sahibal ham, ewe mwenye masikitiko, masononeko, innal hamma munfarijun, hilo sikitiko lako, huzuni yako ishakuwa na jawabu. Munfarijun, la tayasanna, usikate tamaa. Fa innal kafi Allahu, kwa sababu mwenye kukutosheleza wewe ni Mwenyezi Mungu. Idha bulita, pale ambapo Mwenyezi Mungu anapokupa mtihani, fathbillah, basi muamini yeye, warudha bih, na uridhie kwa huo mtihani uliokukuta. La tajza'anna, usishindwe, fa inna sani Allahu, kwa sababu yote hayo yanafanywa na Mwenyezi Mungu.
Wallahi ma laka ghairu llahi min ahadin, wallahi huna wewe yoyote atakayeweza kukusaidia isipokuwa Mwenyezi Mungu. Fi kulli laka Allah, katika kila jambo lako basi unaye Mwenyezi Mungu. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hebu twendeni kidogo katika kisa cha Nabii Allahi Musa, kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Na sitokizungumza kisa chote hichi kwa sababu ni kirefu, lakini kuna baadhi ya mambo mule yanatajwa yanaonyeshwa namna gani sisi tunatakiwa tumwamini Mwenyezi Mungu na namna gani Mwenyezi Mungu anatekeleza ahadi zake. Mwenyezi Mungu anapoahidi basi ujue anatekeleza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Musa na mama yake, inna radduhu ilaiki, kwa hakika sisi, kwa maana yeye Mwenyezi Mungu, tutakurejeshea huyo mtoto wako. Firauni alikuwa anakata vichwa vya watoto wa kiume. Inna firauna ala fil ard, kwa hakika Firauni ametakabbar, amejiweka juu katika ardhi, hasikii la mtu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, siku ya kuzaliwa huyo mwanao tutakurejeshea huyo. Anaambiwa mama yake nani? Nabii Musa alayhi salam, inna radduhu ilaiki, kwa hakika tutakurejeshea mtoto wako kwako, wajailuhu minal mursalin, na tutamfanya awe miongoni mwa mitume. Na kweli huyu alilelewa katika nyumba ya Firauni na baadaye akatoka na baadaye akaja kuwa ni mtume, amerudi kwa mama yake, na si muda mrefu amerudi kwa mama yake bila ya hofu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha mama yake Nabii Musa mambo matano. Amemwamrisha. La kwanza amemwambia ukisha kumzaa huyo, an ardhihi, mnyonyeshe. Watu wanakatwa vichwa, wewe usiwe na wasiwasi, mnyonyeshe. Mnyonyeshe tu. Fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam, ukiwa unaogopa, naogopa mimi watakuja kunigundua hawa, watakuja kummaliza mwanangu, basi amri ya pili anaambiwa anikdhifihi fi tabuti, mtie kwenye sanduku. Sanduku. Lakini yeye alidhania labda sanduku amwingize ndani ya sanduku, alafu sanduku lile labda litaka chumbani, atakuwa anamtoa mtoto wake anamnyonyesha, alafu anamficha tena anamnyonyesha, hakadha maisha atakuwa hivyo, asifikwe na mkono wa Firauni. Alidhania hivyo. Lakini amri nyingine ya tatu anaambiwa alqihi fil yam, mtupe katika maji hayo, baharini huko, mtupe baharini ambako kuna uhakika wa kuangamia, uhakika wa kufa. Hizi ni ahadi za Mwenyezi Mungu, wewe fanya tu. Fathik billah, muamini Mwenyezi Mungu. Amri ya tatu anaambiwa alqihi fil yam, muweke kwenye mto huo, kwenye maji hayo. Naam, mama yake Nabii Allah Musa akafanya hivyo, lakini huku akawa bado na huzuni, itakuwaje mwanangu kwenye maji haya, si atakufa? Anaambiwa wala takhafi wala tahzani, usiogope na wala usihuzunike. Hapa amri hizi na maelekezo haya na mipango hii ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Huyu mtoto atarudishwa tu kwako wewe. Hiyo ni ahadi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tuiamini. Akafanya yote hayo, akamtupa katika mto. Mto ule ukamchukua mpaka ukamfikisha huko alikofika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mama yake Nabii Musa alaihi salam alimnyonyesha katika kifua chake upande wa kulia, ziwa la upande wa kulia alimnyonyesha asubuhi alipozaliwa, akamnyonyesha. Jua halikukuchwa, jua halikukuchwa, likawa tena labda siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mtoto yule alirudi, alirudishwa kwake yeye na akamnyonyesha yeye mwenyewe. Siku ile ile akamnyonyesha ziwa la pili. Huu Ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto ameingia kwenye sanduku, mtoto amepita kwenye maji, amefika kwa Firauni na Firauni kamuona. Lakini amri ya Mwenyezi Mungu inapokuja hakuna wa kuizuia. Karudi kwa mama yake na akanyonyeshwa. Kwa hiyo tunatakiwa siku zote tuamini Mwenyezi Mungu, tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yetu yote. Sisi sote tuna matatizo. Kama huna matatizo ya kuumwa, basi utalia na kijana wako katika malezi. Tunatokwa na machozi katika nyumba zetu. Kuna matatizo chungu mzima. Kuna matatizo ya mtu ya mwanawe, kuna matatizo ya kakake, kuna matatizo ya mtu ya mkewe. Lakini yote kwa yote hayo tunatakiwa tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye kuondosha matatizo yetu yote na wala habakishi kitu. Huyo hapo, inna radduhu ilayki wajailuhu minal mursalin. Na hali ya kuwa Firauni alikuwa na sifa gani? Inna firauna, kwa hakika Firauni, ala fil ardi, ametakabbar katika ardhi. Wajaala ahlaha shia, na akawafanya watu wake akawagawa makundi. Yastadhifu taifatan minhum, kundi moja analidhalilisha, si lolote si chochote, linatumwa tu, linatumika tu. Yastadhifu taifatan minhum, na huku anayafanya yudhabihu abnaahum, akiwachinja kabisa watoto wao wa kiume, wayastahyi nisaahum, na akiwaacha hai watoto wao wa kike. Innahu kana minal mufsidin, kwa hakika yeye alikuwa ni miongoni mwa waharibifu wanaofanya ufisadi. Hii ndo sifa yake. Lakini Nabii Musa alipita kule kule na akaishi na akarudi kwa mama yake na akanyonyeshwa. Hizo ni ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanuridu, na tunataka, annamunna ala alladhina studhifu, kuwaneemesha wale ambao wamedhalilishwa, wamedogoshwa, fil ardhi, katika ardhi, wanajaalahum, na tuwafanye wao aimmatan, ndio viongozi. Akaja kuwa Nabii Musa ndio kiongozi. Wanajaalahumul warithin, na tuwafanye wao ndio warithi wa kweli kweli. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hii ndio kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho anasema faradadnahu, tukamrejesha Nabii Musa ila ummihi, kwa mama yake, kaitakarra ainuha, ili apate kutulizana macho yake, wala tahzan, na wala asihuzunike. Walitalam, na ili itambue, anna wa'dallahi haqq, kwamba miadi ya Mwenyezi Mungu, ahadi za Mwenyezi Mungu zote ni za kweli. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi katika hao hawatambui kwamba Mwenyezi Mungu anapoahidi basi hutekeleza. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, sura hii wakati anateremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa yupo katika safari ya kuhama mji wa Maka kwenda Madina. Yupo katika safari, anaihama Maka anakwenda Madina. Maka hawamtaki tena, baada ya kukaa pale karibu kwa miaka 13, anawalingania Makuraishi tu, wamemfanyia vituko vya kutosha. Sasa akaamrishwa ahame, akateremshiwa sura hii kwamba ahadi za Mwenyezi Mungu ni za kweli. Sura hii, Suratul Qasas, ameteremshiwa. Na wakati anaondoka anapita kwenye Alkaaba, analia, analia, anasema Alkaaba wewe tunakupenda, laiti kama si watu wako kunitoa mimi nisingelitoka humu, nisingelitoka kabisa kabisa mimi. Na hapa kuna wanachuoni wengine mimbabi faida wamejaribu kuwapa nasaha Palestine, viongozi wa Palestine wakati huo miaka mingi iliyopita, wakaambia suluhisho ya hapa, nyinyi mnadhalilika sana mbele ya Mayahudi, suluhisho lenu nyie hapa mtoke hii sehemu mkajipange ili baadaye muje muikomboe. Wanachuoni waliotoa ushauri huu, tutoke hapa, tokeni. Kwani hiyo Palestina na mji wa Maka na Alkaaba yake ipi bora? Bora Maka na Alkaaba yake. Basi anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka, alihama Maka, alihama Alkaaba, Lakini akaenda kujipanga huko, lakini baadaye vipi? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudi pale katika mji ule. Kwa hiyo wapo wale washauri hao wanachuoni wao wakajipange sehemu nyingine, wasidhalilike kwa sababu wanaambiwa nyinyi hamna nguvu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, innal ladhi faradha alayka alquran, kwa hakika yule ambaye amekufaradhishia uifuate hii Qur'an, amekuamrisha yule ambaye uifuate hii Qur'an, laradduka ila maade, kwa hakika atakurejesha sehemu ya marejeo. Miad yani Makka. Leo hapa Muhammad sasa hivi unatoka kwa huzuni, lakini ahadi ya Mwenyezi Mungu hapa wewe utarejea. Sasa hivi ondoka, lakini utakuja kurejea. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya inaendelea, qul, Muhammad waambie, rabbi a'lamu man jaa bilhuda, Mola wangu peke yake ndiye anayejua zaidi nani amekuja na uongofu, wa man huwa fi dhalalin mubin, na nani ambaye yupo katika upotofu wa wazi wazi. Mwenyezi Mungu anajua. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kuitekeleza ahadi hii mwaka wa 8, mwaka wa 9, Fathu Maka, ikatokea ukombozi wa mji wa Maka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia pale na jeshi kubwa kabisa, kamrejesha tena baada ya miaka 8, miaka 9, akamrejesha tena. Hizi ndo ahadi za Mwenyezi Mungu, tunatakiwa tuziamini. Wewe unayeumwa amini, wewe endelea kumuomba Mwenyezi Mungu, endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wewe una matatizo ya biashara zako, una matatizo ya familia yako, una matatizo ya mkeo, nchi yako ina matatizo, wewe endelea kumwamini Mwenyezi Mungu. Ipo siku Mwenyezi Mungu atatuondolea yote hayo, maradhi, shida, majekejeke, makubwa gani yote, lakini unatakiwa umwamini. Kama hukumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utaendelea kulalamika tu, na kulalamika hakusaidii. Wewe mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yako yote, kubwa na dogo. Mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala usichoke. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, usikum marratan thaniya bitaqwallah, na kuhusieni kwa mara ya pili juu ya swali zima la kumwogopa na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote tunatakiwa tukiishi tumkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali yetu, na ndio maana kuna adhkari hizi ambazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza sana tudumu nazo, kwa sababu hizi ndo sababu pekee ambayo itakufanya wewe uwe na kinga, uwe katika ngome madhubuti na umrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda kutusikia sisi kumwelekea yeye na sauti zetu anapenda. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, fathiq billahi, hebu tuendelee kumwamini Mwenyezi Mungu, tuamini ahadi zake Mwenyezi Mungu kwamba atazitekeleza, lakini tunatakiwa tuwe na subra tu. Hatujui wakati gani yale ambayo ametuahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatutekelezea. Ibadallah, hebu tuangalie aliyomwahidi pia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim alayhi salam ameambiwa mchinje mwanawe, ya bunayya inni arani, e mwanangu we, mimi ninaona katika ndoto yangu na kuchinja, fandhur madha tara, hebu angalia unaonaje hili swali. Mtoto yule ambaye, ya abati faal ma tu'mar, e baba yangu kipenzi we, fanya ulivyoamrishwa, fanya ulivyoamrishwa. Akamchukua akaenda naye mpaka alipofika, na akakichonga vizuri kile kisu, Kuhakikisha kwamba hichi kinakata, akakipeleka katika shingo ya mwanawe. Na riwaya nyingine wanasema malaika walikuwa wanaona tukio lile kama watu ambao wanaoangalia sasa hivi mipira na mambo mengine kwenye TV, wanasema live, wanaona, wanamlilia Allah, mja wako mwema yule pale anachinjwa, lakini hawajui kwamba ile ni mipango yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndo anaendesha. Anachinjwa yule pale, kisu kinapelekwa kulia na kushoto katika koromeo, lakini hakichinji. Toka lini kisu kisichinje? Kinanolewa tena. Hichi kisu vipi? Ahadi hii ninataka kuitekeleza hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mtihani kwangu. Anakipeleka tena kulia na kushoto, hakichinji kisu. Wakabadilisha sasa. Anaambia sasa, babae, nichinje kwa huku nyuma, maana huku mbele naona kama unanionea huruma, ukiniangalia sura yangu hii unaona siwezi kutekeleza, sitaki ufeli katika mtihani huu. Akaeka kwa nyuma, nyuma ya shingo. Sasa anachinja kisu, hakichinji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, anapotaka jambo lake ni kuliambia tu kuwa na likafanya likawa. Kisu hakijachinja. Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka kumtahini mja wake na kutaka kumpandisha daraja mja wake. Vipi ana subra namna gani huyu? Watallahu liljabin, wakakubali wote wawili. Wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya, tukamwita Ibrahim, kwa hakika umesadikisha ndoto, umefanya wewe, umewiva kweli, wewe unanipa kipaumbele mimi zaidi kuliko kitu chochote. Na si hilo tu, Nabii Ibrahim alayhi salam aliingizwa ndani ya moto, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua hilo, na wale wanajua kwamba huyu ndo tunamwangamiza, lakini ahadi ya Mwenyezi Mungu iko pale pale. Kataba Allah, tayari ameshaandika Mwenyezi Mungu, la aghliban, kwamba atashinda ana wa rusuli, mimi na mitume yangu sote tutashinda. Hakuna binadamu mwingine anaweza kumshinda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakamuingiza katika moto, na tizama ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuleta mvua kumnusuru mtume wake, wala hakuleta upepo. Mule mule ndani ya moto, ya naru, e moto we, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Hii ndo nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tuiamini popote ulipo. Amini itakufika nguvu hii, lakini unatakiwa una imani kweli kweli. Naam, akokoka Nabii Ibrahim alayhi salam. Fathiq billah, tuwe tunamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si Nabii Ibrahim tu, vile vile Nabii Yunus aloingizwa, alioliwa na chewa, aliomezwa. Toka lini katika tumbo la chewa kukawa na maisha? Lakini Mwenyezi Mungu amegeuza yakawa yapo maisha. Walaula an kana minal musabbihin, la laiti kama huyu Yunus asingelikuwa ni miongoni mwa wenye kunisabih, kunitakasa mimi, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angekaa humo ndani ya tumbo hilo la chewa mpaka kiyama, mpaka kiyama. Lakini hakuwa hivyo. Subhana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akawa anazirejea hizi mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akamletea faraja, njia ya kutoka. Kwa hiyo yote kwa yote, ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, tunatakiwa fathiq billahi, tumwamini Mwenyezi Mungu. Hakuna kumwamini zaidi na zaidi na zaidi kuliko yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Abu Bakar alipofuatana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Makuraishi washafika kwenye jabali, laiti kama Kuraishi mmoja atachungulia anaiona miguu ile pale ya Muhammad na mwenziwe. Abu Bakar anatetemeka, anatoka kijasho, anaona tushafikwa.
Lakini mtizame mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hana wasiwasi, anamwambia Abubakar, ma dhannuka bithnain, unadhana gani na watu wawili sisi? Allahu thalithuhuma, ambaye Allah ni watatu wao. Una wasiwasi wa nini wewe? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na thika kama hii, kumwamini Mwenyezi Mungu kwa hali ya juu kabisa, ili mambo yetu yende. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Warda Allahumma an jami'i as-sahaba Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا وفي مسجدنا هذا وفي قيامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.